Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini?
Yes.
Hebu nione leta.
Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia?
Na si unashindaga nayo?
Huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala.
Hapana, hapana.
Usimpige bro,
Usipigana na yeye. Usipigana na yeye.
Ah, chai na mimi.
Hii mafuta ndio isijulikane alitolewa bone marrow. Na hiyo kazi yote tunapeangwa na Liz, huyu ndiye tajiri wetu.
So nikuulize, hiyo kazi yote yenye mnafanyanga, mtoto anabakingi amekufa?
Anabidingi ya dedi.
Ni ũhoro ũrĩkũ ũraheana? No nginya warie maũndũ
Kwa hivyo mnabidingi muue tu mada.
Sababu sasa unaona spinal cord kuendea bone marrow kwa nini hapa hivi unaona bado itabidi kuwa hata survive.
Na what do you benefit with? Una benefit na nini?
Kuna ile pesa tunapewa na Liz. Pesa ni inaongea kwa wanaume.
Eh, si ati ni kiburi, si uachane na yeye.
Sababu hata tukienda kotini tutapewa tu bondi na tutoke. Hata tuende na huyu Liz tutatoka tu. Huyo mwingine tutatoka tu.
Ũrona ta tũgũthiĩ atĩa kũrĩa?
Kũrĩa nĩ 500,000 twehere na watu amwe mita ĩmwe nĩ aregire. Ĩni. Tũramũhe milioni 1 nĩ ararega. Tuthiĩ kwa turute matano na tume tuciragĩre nja.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa sababu nimekuja hapa nimefanya uchunguzi wangu na kuna vitu kadhaa ambazo nimepata, zingine ziko hapo, tutakutolea uangalie. Na kile nataka tu niambie, hawa watu nawajua hawa vile wamekaa hapa, hawa wote unajua huyu? Najua huyu ulikuwa umemuona, huyu unamjua?
Huyu ninamjua, ndio mwenye dawa, mwenye mtoto nilikuwa napeleka mtoto akipewa dawa. Huyu ndio Liz mwenye nilikuwa nawaambia. Na huyu namjua.
Unaona huyu?
Huyu hata sijui, hata sijai kutana na sura kama hii.
Okay.
Huyu ndio mwenye mtoto mwenye nilikuwa napelekea mtoto kila siku akipewa dawa.
Okay. So kama tu venye tuliachana pale nikikwambia nitafanya uchunguzi wangu, nifuatilie, ndio nimeshughulika na nikaona nikupigie. So kuna vitu nimepata ziko hapa ndani. Nafikiria tutazikagua tuangalie, kwa sababu hapa ndani kuna vitu ziko hapa ndani mingi sana. Okay. So huyu jamaa, oh, si hizi vitu ni zako, hebu toa hapo ndani. Chomoa hizi vitu hapo ndani. Acha nitolee. Hizi ndio vitu nimepata hapa ndani. Zingine. Kuna hizi vitu. Hizi ndio vitu nimepata huku kwa hii nyumba. Naona hizi. Hizi ndio nimepata zikiwa hivi. Kuna hizi zingine hapa. Naona hizo.
Hii si ni nguo ya mtoto wangu.
Pia kuna hii kiatu.
Hii si ni kiatu yenye alivaa hiyo siku.
Hii ni nguo ya mtoto wako?
Hii ni nguo ya Gloria ndio hii. Hii ni nguo ya Gloria wangu. Hizi ndio nguo zenye alikuwa nazo.
Usishike hizo vitu, iko na damu.
Usishike na nini? Alafu kuna hizo.
Nguo zenye alivaa.
Hizo ndio vitu.
Kwa hivyo hizo nguo unazijua?
Ulifanya aje mtoto wangu?
Ah,
Ulifanya aje mtoto wangu? Tafadhali.
Mtoto alirudi nyumbani kama kawaida vile anarudi.
Na nini imetendekea mtoto wangu?
Akikuja nikimpe.
Mlifanya aje mtoto wangu Liz? Yaani mimi natoa 150 kila siku alafu mnanifanyia madharau kama Na mtoto wangu ako wapi?
Mtoto alipewa dawa na akatoka akaenda kama kawaida.
Mtoto wangu ako wapi? Liz, mtoto wangu ako wapi?
Usiniulize sasa kama hakufika. Kama hakufika sijui.
Liz, mtoto wangu ako wapi? Mnaniletea maiti. Liz, mtoto wangu ako wapi? Hii ni kiatu yenye alivaa, ingine iko wapi?
Ingine iko wapi?
Mzee, hebu tuambie ukweli sababu hizi vitu zinaenda unaenda kuozea cell.
Watoto tunaachilianga watoto waende.
Wangu wako wapi?
If you're not going to speak the truth, unaenda kulala cell. Liz, kama wewe kuna kitu unajua kuhusu hizi vitu zote, sababu hizi vitu ndio vitu zenye mnafanya.
Ninyi ndio mnanifanyia hii yote.
We want to know the truth.
Hapana madam, mimi sijui hiyo story madam.
Kweli? Mnaweza nifanyia vitu kama
Mimi sitaki kulala ndani tena, nimelala ndani ya kutosha.
Hiyo story hainihusu madam.
Ninataka mtoto wangu.
Afande, silali ndani tena leo.
Mimi mtoto
Wacha nikwambie madam, wacha kuongea vitu unaongea mambo ya kulala ndani. Unafanya hivyo, nimejaribu hata mpaka nimekupea heshima mpaka nimeitisha nguo, nimekuruhusu, umekuja umevaa nguo, umebadilisha. Alafu sasa unakuja kunielezea mambo unanielezea.
Wangu, nataka mtoto. Ako wapi? Niambie niende nichimbue.
Wacha kunihebu, wacha kunikimbiza.
Niambie. Liz, niambie mtoto wangu ako wapi?
Watoto wote walikuja wakapewa uji na wakatoka.
Hapana, hapana. Hapana, mtoto wangu hajafika nyumbani. Sasa hii manguo ndio inaonekana. Ona kiatu ndio hii Liz. Liz, mtoto wangu ako wapi? Nataka mtoto Liz.
Ah, usiniekelee nguo zenye hata sijui zimetoka wapi.
Mtoto wangu ako wapi Liz? Hmm? Ninabeba 150 kila siku ninapea mtoto. Ako wapi Liz? Tafadhali. Mtoto wangu ako wapi?
Ofisa, hawa watu watuambie maneno sababu mama tunaendelea kumweka uchungu.
Rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ? Rĩu nginya ici cironekana gũkũ.
Lynn, Liz, nataka mtoto.
Rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ?
Eti nyo mũrehanire ĩ rĩu rĩ.
Rĩu nginya tũhiũ
Bro, hebu jaribu kuelezea vizuri nani. Wacha nikwambie, unajua tukiondoka hapa sasa tunaondoka tunaenda station bro.
Na hakuna kitu kingine sasa naona tutaondoka tuende station sababu hii kesi nimekuwa ngumu.
Na ndio mimi nakwambia.
Huyu ndiye sonko wetu kwa hii maneno yote.
Hapana, mimi nataka mtoto wangu.
Naona.
Tuelezee hizi vitu zote mnatumia
Hizi vitu mnatumia kufanya nini?
Kama hii inatumikanga, hii visu ni ya kukata ule mtoto akichinjwa na huku nyuma, kama hii ni ya kuweka pipe ya kutoka hapa iende iweke pale.
Hizi visu zote.
Unaona?
Mtoto wangu mmechinja.
Ndio akiwekwa kwa bone, ile ikiwekwa kwa mgongo kwa hapa spinal cord, bone marrow yote inaenda hapa.
Acha kunishika.
Alafu hii nayo hii ni ya kuziba hiyo shimo.
Madam, kidogo tulia.
Tukitoa bone marrow tunaziba shimo na hii mafuta ndio isijulikane alitolewa bone marrow. Na hiyo kazi yote tunapeangwa na Liz, huyu ndiye tajiri wetu.
So nikuulize, hiyo kazi yote yenye mnafanyanga, mtoto anabakingi amekufa?
Anabidingi ya dedi.
Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũraheana? No nginya warie maũndũ
Kwa hivyo mnabidingi muue tu mad.
Sababu sasa unaona spinal cord kuendea bone marrow kwa nini hapa hivi, unaona bado itabidi kuwa hata survive.
Na what do you benefit with? Una benefit na nini?
Kuna ile pesa tunapewa na Liz. Yeye anaenda anapeleka kwa donga wake. Kuna ule donga ako naye Kongo.
Anaishingi Kongo.
Sasa labda akwambia atuambianga anaishi Kongo.
Nyinyi ndio mnafanya kazi ya kuhunt watoto.
Si ndio na hunt. Na bado sasa unaona ako na daycare. Hawa mama wanampeanga watoi bado. Naenda kunywa uji kwake.
Wewe uko connected aje? Mko connected kwa njia gani?
Huyu madam amenipea kazi ya unga.
Kusupply unga.
Yeah.
Kwa hivyo hata hapa ulikuwa unajua.
Yeah.
Alvin, una shida? Ukae huko angalia gari. So, nikuulize swali. Sasa ukijipata umelala cell sababu ya kitu yenye unaweza control, utasema nini?
Ni sawa tu hata tukishikwa, bora tu tuende.
Sababu hii kabisa.
Mimi sitaki nilale sel tena leo.
This is hii ni nini?
Mimi nimeleta ofisa nimemuonesha ukweli. Mimi sitaki nilale sel laki leo.
Unaona?
Hiyo ni bone marrow.
Mimi siwezi fika.
Imefikaje ikafika hadi ikafika hapa? Hebu tuambie process yote yenye
Hiyo kuna kitu ile iko hapa inawekango hapa. Inatoka hapa inaenda hapa sasa kuweka hapo.
inatoka aje hapo inaingia hapa.
Kuna vile sasa tukimdunga mgongo.
Ofisa, unaelewa ama imenishtua mimi.
Hebu nielezee nisikie nakusikiza.
Kwa mgongo. Tukimdunga. Sasa kuna ile pipe tunaweka ndio bone marrow itoke. Naiweka hapa sasa kwa hii nini.
Mũkĩigua atĩa no nginya ũtinde ũkĩrana ũrĩa nginya wĩra ũrĩa.
Wewe mama, wacha kukua si mambo yote yanajulikana hapa. Sasa ni kwa nini unataka kumkataza kujua ukweli? Na yeye anasema ukweli yenye iko ako nayo. Nimalizie na nini, nielezee nisikie.
Sasa inawekwa hapo, alafu sasa hii mafuta ni ya kuziba hiyo shimo tunatolea bone marrow.
Inachukua muda gani kupona?
Labda anaweza pona after 3 weeks ama dead.
Kuna mwenye mshaiwekea hiyo dawa akapona?
Ai, ni moja tu. Moja tu kwa hao wengine wote wamededi.
Kwa hii kazi yote, wewe unafikiria umekuwa ukifanya kazi poa? Tuongee tu kweli.
Si kazi mzuri, lakini unajua hasa hustle in Kenya lazima uhustle, hakuna side huwezi hustle saa hii kulingana na maisha ile iko Kenya.
So umekuwa ukifanya kama hustle.
Hustling kwa huyu Liz sasa, huyu ndiye donga wetu.
Sasa ile kitu iko. Hebu sanya hizi vitu zako, rudisha kwa hii karatasi. Weka tu zote zenye zilikuwa, weka zote hapa ndani bro. Sanya hizi vitu zako, weka hapa ndani.
Weka kila kitu hapo ndani.
Ofisa, ulisearch vizuri pengine.
Nani, wacha kuniuliza maswali mingi nani wewe, amka weka hizo vitu hapo ndani. Weka na hiyo ingine iko hapo, hiyo weka yote. Wewe sasa unaangusha nini hiyo chini? Toa hiyo chini.
Sasa unanigombanisha nikawa ni mimi na uanga watoto.
Si una kierere, unaniuliza vitu gani za kusearch?
Unanigombanisha na si mimi na uanga.
Unaniuliza mambo ya kusearch nyumba yote, hiyo ni kazi yako kuniuliza.
Sasa unanigombanisha juu ya nini basi?
Unaniuliza kama nani? Na unaniuliza nini sasa wewe?
Mimi hufai kuwa unanigombanisha ndio
Sasa si unyamaze basi, wachana nifanye kazi yangu. We, simama. Banda msimama. Simama na wewe pia. Haya, chukua hizo vitu na nileta hizo vitu hapa. Patia huyo. Beba hizo. Amka twende.
Narudi wapi?
Wewe toka twende, wacha kuniuliza mambo ya kurudi.
Haya haya.
Narudi wapi nini? Toka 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 toka.
Hebu nipe hiyo kofia. Hiyo.
Ama kuna kitu mnataka kuongea kabla tuende mbali? Kuna kitu mnataka kutuambia kabla tuendelee?
Ile kitu tukebonga. Najua hata do inatokanga hii maneno inaisha.
So unataka tubonge. Ofisa, tungewasikia wasibonge chenye.
Nataka kusema nini nani?
Abu, kuja tubonge.
Songa huku. Wewe pita huku.
Kuja bonge. Unataka kubonga nini?
Kabla hii maneno ifike huko mbele, najua tunaweza bonga tena pesa ikue tuna do ya kutoa tena. Sababu hata tukienda pale bado tutatoa bonde. Si ati tutakaa ndani. Sababu hakuna kesi haina bondi hii Kenya kwa saa hii.
Kwa hivyo unajua sheria kabisa, ushajikatia uamuzi.
Najua sheria hakuna kesi haina bondi kwa hii Kenya.
So kama unajua hivyo ni nini tunaongea?
Ila
Si tuende ndani sasa, unajua utajitetea. Si umesema hivyo, sasa tunaongea nini?
sasa utaacha donga yangu.
Haki mimi nataka mtoto wangu. Che nataka tu ni mtoto.
Mtoto utaitisha Liz.
Mimi nataka mtoto Liz.
Wewe ngoja nipigie huyo mwenye ako Kongo juu we watoto wachana na hizi watoto waliachiliwa wote after wamemaliza kupewa uji na wakatoka, kama wako alipotea sijui ka.
Liz, mimi nataka mtoto. Hapana, mimi che nataka ni mtoto. Hizi vitu zote ni za nini Liz? Mimi che nataka ni mtoto. Hapana, hapana. Mimi che nataka ni mtoto. Liz, mimi che nataka ni mtoto tafadhali.
Hapana, hebu niachilie,
Che nataka ni mtoto wangu.
So nikuulize, huyo mtoto ako uhai?
Mtoto wangu ako wapi?
Mtoto wake?
Sasa labda uulize Liz abu ako Kongo sasa.
Mtoto wako Kongo?
Ako Kongo kwa wanasema ako Kongo kwa mzae wake.
Kongo kwa nani? Na mimi mama yake niko Kenya.
Kwa sonko yake. Huyo anatuambia sonko.
Liz, mimi che nataka ni mtoto. Liz, nataka mtoto. Tafadhali Liz, nataka mtoto wangu.
hebu niachilie.
Nataka mtoto.
Sasa nikuulize, wewe umeniambia tuwapee time kuongea. Ni nini mmeniambia mnataka kuongea? Hii ndio vitu mnaongea. Ni nini unaniambia?
Liz, nataka mtoto wangu.
Hakuna kitu unaongea.
Mimi nimesema hao wote
Liz, nataka
Ndio nasema kama kuna kitu unaongea umeniambia
tukiwa hivyo.
Usinichezee, hebu niachilie.
nimekupa time. Hii ndio time unaniambia niongee.
Ah, niachilie,
Ulikuwa unataka kusema nini?
Mimi nilikuwa nataka
Liz, nataka mtoto
niachilie.
tutoe kitu kidogo, hii
wangu ako wapi?
Unatolea nani kitu kidogo?
story hii kisu ishe.
Unapea nani kitu kidogo?
Mtoto wangu ako wapi?
Tukipea 1 million si kesi imeisha.
Wewe fanya chenye unataka, mimi nataka mtoto wangu.
Wewe unaniongelesha mimi ndio nataka 1 million, kwani uniuzie mtoto ama nini?
Liz, nataka mtoto wangu tafadhali.
Unaniambia nini?
Nataka mtoto.
Ukiniambia mambo ya unaniambia mama mtoto ndio huyu ndiye anataka mtoto.
Nataka mtoto. Ako wapi?
Mimi unasema 1 million, unaniambia nini?
Nataka mtoto. Kongo kwa nani?
Sasa huyu ndiye yuko na shida sababu ni alipeleka mtoto huko.
Kongo kwa nani? Nataka mtoto wangu.
Hawa watoto wengine wapelekagwe.
Hapana.
Hayuko na shida, nyinyi wote mko na shida. Wakati wewe uliona anafanya kitu si mzuri, mbona wewe hukukataa?
Liz, nataka mtoto wangu. Mimi nataka mtoto wangu.
Wewe umehusika ndani na huyu pia.
Niambie mtoto wangu ako wapi?
Madam,
Nipe mtoto wangu
Ni pesa.
muache tu polisi washughulikie kila kitu.
tafadhali. Hapana. Mimi nataka mtoto wangu.
Muache polisi washughulikie kila kitu.
Madam, tulia tu, tulia, mimi nitashughulikia kila kitu.
Wacha polisi ashughulikie kila kitu.
So kitu yenye wewe unasema tunaongea, tunasikia ujinga yenye huyu ananiambia.
Huyu anasema kuna kitu anataka kutuambia. Anataka kutuambia nini?
Unaniambia kuniambia nini? Ananiambia nataka milioni 1. Mimi kwani nikuulize? Mimi ndio nimekuuzia mtoto ndio nipatie milioni 1?
Sasa mimi unajua sisi tuko kazi. Huyu ndiye amechukua mtoto, unaelewa?
Na sasa uko kazi unanielezea nini?
Sasa unajua hata tukienda pale ile kitu nimeandikiwa.
Ukiniambia nikuulize hivi, huyu anataka mtoto wake, wewe unasema kunipatia mimi milioni. Kwani mimi ndio nimekuuzia mtoto?
Si mimi nimeulizia mtoto.
Alafu sasa ukiniambia unanipatia milioni ya nini?
Sasa nakupatia hiyo, hata tukienda pale kotini tutatoka tu na bond.
Okay, sawa. Si unasema utatoka na bonde, twende utoke na hiyo bonde. Sawa, toka twende.
Si ndio?
Si umesema utatoka nayo, wacha achukue hizo vitu zake atoke.
Tuendeni. Utatoka na hiyo bond tu. Hakuna kesi haiko, hakuna
Nini unaniambia?
Wewe unaongea mambo ya pesa, ni kumaanisha wewe unajua mambo ya pesa.
Wewe ni hii nyumba unakaa ndani hii penye tumekupata hapo uko na pesa na unakaa mahali kama hapa. Pesa utatoa wapi
hiyo.
Hizi nguo za mtoto zinaenda wapi?
milioni? Huyu anaongea nini huyu?
Kwani ako wapi? Ako wapi? Hizi manguo za mtoto zinapatikanaje wapi?
Sasa uliza Liz, huyu ndiye donga wetu, muulize mtoto.
Huyu ndio boss wetu madam.
Mlifanya aje mtoto wangu?
Sisi ni watu wa kazi.
Uliza huyu Madam Liz.
Hebu acha.
Hizi manguo zinafanya nini hapa? Hmm? Kiatu ndio hii.
Huyu ndio boss wetu.
Kiatu ndio hii.
Muulize sababu wewe ndio unampelekeaga mtoto akunywe uji.
Wewe nani, chukua hizo mizigo zako nani twende.
Mlichinja mtoto wangu?
Chukua hizo mizigo twende tafadhali. Chukua hizo vitu beba twende. Beba hizo vitu zako twende. Wewe Lizi pita mbele twende. Toka twende. Nini unajaribu kuniambia?
Wewe nani, wacha nikuulize nani, unajua kitu unaongea ama unaongea tu? Unajua unanikasirisha ukisema ni 1 million. Nikuulize ndugu yangu, mimi nimekuuzia mtoto.
Mimi huyu ndio umepatia mtoto, si mimi.
Ndio mimi nakuuliza, nimekuuzia mtoto wakati unaniambia mambo ya 1 million. Nimekuuzia mtoto.
Nikiwa kama mfanyikazi. Mimi si muuaji, nikiwa kama mfanyikazi.
Bro, acha nikwambie, kama ningekuwa nafanya kazi ya pesa ningekuwa nilitajirika kitambo. Wewe unaniambia mambo ya 1 million, mahali unaishi hapa hata kuna milioni, hata hapa kuna shilingi 1000 unaniambia mambo ya 1
Hiyo ni nyumba ya kazi. Hiyo si hapo naishi mimi, hiyo ni nyumba ya kazi.
Wacha nikwambie ndugu yangu, sijui kama ungejua chenye kiko mbele yako, hungekuwa unaongea hizi vitu unaongea. Saa hizi umeongea ni kama unajua sheria sana, umeniambia ukienda kuna bond.
Hiyo ni nyumba ya kazi iko hapo.
Kwa hivyo umeshajikatia, unajua kila kitu kwa sawa, si ndio?
Either mada, either nini, kesi yote Kenya iko na bond. Hakuna kesi haina bond. Sasa ndio maana nakwambia ukule. Sasa mimi ni mfanyikazi, huyu ndiye ndonga. Naelewa?
Hebu kuja hapo, naenda wapi? Unataka kwenda wapi?
Siendi mahali.
Na ni nini unatosonga songa, unasonga unaenda wapi?
Sasa uite backup tumalizie story.
Nani, wacha kuingilia mambo yenye haikuhusu sasa tena nini? Nimekukataza hiyo kiherehere kutoka mwanzo, hutaki kunisikia. Mbona hutaki kunisikia?
Na huyu mtu wako anataka makofi huyu mtu wako kwanza huyu.
Ama toka hapa basi, ama toka hapa na hizo kamera zako. Ama toka, toka na hizo kamera zako. Nani, toka hapa, toka.
Anataka vita kubwa sana.
Toka na hizo vitu zako uende basi. Ni nini tunasumbuana na wewe? Ni nini unataka kuwa na mchezo mingi uko nayo hiyo nani?
Si mchezo.
Nimekuelezea tuongee kama wanaume. Tumesema tuongee kama wanaume, hutaki kunisikia.
Ofisa, siwachane na yeye.
Sasa kuongea kama wanaume,
Unaonesha kiburi, kiburi, kiburi.
Si ati anaonyesha
Nikuulize wewe uko sure kabisa utatoka?
hapana, kusema mwanaume ama ni mwanaume ni pesa, pesa ni inaongea kwa wanaume.
Eh, si ati ni kiburi, si uachane na yeye.
Sababu hata tukienda kotini tutapewa tu bondi na tutoke. Hata tuende na huyu Lizi tutatoka tu. Huyo mwingine tutatoka tu. Hakuna kesi.
Ũrona ta tũgũthiĩ atĩa kũrĩa?
Kura nĩ 500,000 twehere na watu tũramũhe mita ĩmwe nĩ aregire. Nini? Tũramũhe milioni 1 nĩ ararega. Tuthiĩ kwa tũrute matano na tume tũciragĩre nja.
Kwa hivyo mmejipanga kabisa, mmejipanga na
Nimejipanga kabisa.
Hapana, si ati tumejipanga ofisa, ni kuongea.
pesa, kila kitu iko sawa. Toka tuende nani? Toka, toka. Hebu toka nje. Toka ingia nani, toka tuende. Wewe kuja hapa nani? Unatoka ni kama unajua mahali unaenda kabisa.
Sawa, ofisa, utatuzungusha mpaka saa ngapi?
Nakwambia, wacha nikwambie, mimi usinipimie na venye nafaa kufanya. Usinionyeshe kile kitu mimi nafaa kufanya.
Sasa unataka tena kunirudisha tena?
Na ndio nakwambia usinionyeshe kitu cha kufanya. Wewe unarudi ndani na wewe unarudi ndani na wewe umeshikwa.
Mimi nataka tu mtoto wangu.
Hakuna kitu kingine mnafaa kuniambia hapa.
Mimi tu ni mtoto wangu mwenye nataka.
Hapana, mimi nimekataa, mimi siwezi lala ndani leo pia.
Toka twende. Tembea twende. Songa. Tembea haraka, mnatembea polepole kwa nini? Tembea haraka, fuata na huyu.
Gechonjo muno.
Songa twende.
Love that you show me, I cannot take it for granted.